Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda katika wilaya ya Busega mkoani humo. Hapa anakutana na wananchi wa kata ya Nyashimo, makao makuu ya wilaya hiyo. Kilio kikubwa cha wananchi hapa ni mimba kwa wanafunzi wa kike wilayani humo katika shule za msingi na sekondari, ambapo wanalalamikia uwepo wa kambi za kitaaluma kuwa ndiyo chanzo cha tatizo hilo.
Ni kwamba vijana wetu wa shule tunalalamika wanapigwa mimba, wanapigwa mimba, lakini mimi nilivyofikiri labda wakati mwingine tunalifanya sisi wazazi, kwa sababu zamani au katika ukoloni wasichana na wavulana walikuwa wanatenganishwa. Sasa hivi tumejipanga, sijui taratibu gani, tunafanya kambi ya kwenda kuchanganya vijana wa kiume, vijana wa kike, kambi ya miezi 2 wanakaa huko. Ina maana kwamba wanachaguana huko, baadaye unakuja kulalamikiana wazazi wazazi. Mi naona hiyo nayo ni kero. Sasa tuifanyeje?
Ni kweli kabisa habari ya makambi, hata sisi wenyewe wazazi au wananchi tumefuatilia na kufanya research, tumeona kuchanganya watoto wa kike na wa kiume kwa pamoja ni kweli kunasababisha vurugu kule mashuleni. Na kingine kitu kikubwa sana tulichokiona ni kwamba wanapofika kule walimu hawa hawawatenganishi, wanawaacha tu holela. Wanapofika wakati kwamba imefika sasa usiku, wao sasa watoto ni kwamba wakajisomee. Sasa wakajisomee wa kike na wa kiume kwa pamoja. Kinachotokea pale na kinachoendelea pale ni kweli ni hizo ni mimba na hakuna faida yoyote, kwa sababu tumefanya research sisi, hata sisi wazazi.
Kwa sababu wanapoingia kwenye madarasa huwa wanakaa pamoja, watenganishi watoto wa kike na wa kiume sehemu moja. Sasa ni jambo ambalo linaleta sana asali, watoto wanabeba mimba, wanafika sehemu hata kule kujisomea napo inakuwa shida. Tulikuwa tunajua kwamba labda wanafunzi wanajisomea ile usiku, lakini kumbe ni hamna. Wanapofika tu wanakuwa kamba ni kambi, ili mradi inaitishwa kwamba ni kambi. Kwa hilo jambo tunaomba serikali lipige vita sana, jaribu kuliangalia kwa kina.
Mkuu wa mkoa anaagiza uongozi wa wilaya kufanya uchunguzi kwenye makambi hayo kama kweli kuwa ni chanzo cha mimba kwa watoto wa kike.
Mheshimiwa DC, tufanye utafiti wa kina kuona makambi kama yanasaidia au hayasaidii. Kama hayasaidii, tusitishe makambi kama yanaleta mimba. Na kama tunaweza kuwatenganisha vijana, tuwatenganishe vijana wa kike na vijana wa kiume ili makambi yaendelee. Tukiwa na lengo moja tu, tunalinda afya ya watoto wa kike na afya ya watoto wa kiume. Hatukatazi makambi, lakini makambi yakawe rafiki kwa ajili ya watoto wa kiume na watoto wa kike, lakini makambi yetu yasiwe sehemu ya vijana kuanza kutengeneza watoto tena. Wao wenyewe ni watoto na vijana waanze kutengeneza nini? Watoto waanze kutengeneza familia. Hili ni swala serious na lazima tulichukue. DO sekondari na DO wa msingi, simameni hapo. Swala hili mkae tuweze kutengeneza vizuri. Makambi sio dhambi, makambi sio shida, lakini tuanze kutengeneza mpango mzuri. Watoto wa kike na wa kiume wasichanganyike wakati wa makambi.
Sasa kama wamepata akili ya kujenga machinjio katikati ya mnada pale, wamekosaje akili ya kutupa soko? Sisi tuuze na sisi tuuza samaki na matunda na mboga mboga tupate soko. Hiyo akili inaenda wapi? Tukiuliza tunaambiwa Mheshimiwa Rais amesema soko la Madi. Usikia soko la Madi. Alafu angalizo lingine ambalo naomba Mheshimiwa mkoa. Sasa wametenga pale Shimoni. Tunataka watutengee eneo ambalo biashara zetu ni rafiki. Sio kutuambia tu wilaya imeshajenga kule, imesema soko liwe kule. Kule hatuwezi kwenda. Tunapelekea nani? Nani atatuma mtoto saa 1 kufuata mboga kule mtoni usiku?
Hili swala la wajasiriamali tumeshalishughulikia, na hivi tunavyoongea injinia alishatoa mchoro ili sasa tujenge banda ambalo linaweza kuwatunza hao watu na mali zao. Na tayari halmashauri tumeanza kwenye hii bajeti ya robo ya mwaka huu kuona tunaanza na jumba au tunaanza na nini. Lakini swala la taa, taa ziliwekwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na zile taa zilikuwa hazina mwanga wa kutosha. Mimi ndiye niliyezuia kuwaondoa hao watu hapa stendi kwa usalama wao na wa mali zao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie kwamba tutakapokuwa tumekamilisha Ile jengo ambalo sasa litakuwa na staha, litakuwa na taa, lakini malengo yetu ni kujenga angalau wawe na meza za kutunzia mali zao kuliko kuziweka chini.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.